Mbezi, natembea tembea kwa marafiki zangu kuangalia jinsi watu wanavyotafuta riziki. Wewe unakaa kaa nyumbani tu, hauwezi kupata riziki. Riziki haiwezi kutoka huku ikufuate wewe, bidi utoke ili uweze kupata riziki. Bwana, tuendelee kusisitiza amani na amani itawale zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna watu baadhi wanapenda kuharibu amani ya nchi yetu, lakini sisi wa Tanzania kwa sababu tunatumia lugha hii, lugha moja, ndio maana tunapenda zaidi kusisitiza sana tuongee lugha moja ili tuwe na amani, au sio? Umeona watu wanafanya biashara kwa utulivu kama hivi, amani imetawala. Lakini ukienda nchi zingine kama Kenya, wapi huko, vurugu mechi, watu wanapigana virungu kwa sababu hamna amani. Kwa hiyo amani inapotawala, tunafanya biashara zetu, tunakuwa na amani, tunakuwa na matumaini ya kuishi, kwa sababu bila kuwa na utulivu hauwezi kufanya kitu chochote. Na kama unavyojua kawaida, wanaume tunapenda sana kuwa na utulivu ili tufanye maamuzi mazuri. Wanawake wana mambo mengi, wao maamuzi yao wanayafanya katika mazingira ya kuhisi. Yaani wanaweza kawa na mambo mengi, wanafanya mambo mengi kwa wakati huu mmoja. Mwanaume hawezi hayo. Mwanaume anahitaji utulivu sana na amani. Na ndio maana sisi wanaume tunapovurugika amani, tunachanganyikiwa, huwa tunapiga tu. Hatuchagui huyu ni nani. Mwanamke yeye anakimbia kwa sababu ana mambo mengi, ni kukimbia kulia, si watulii. Kwa hiyo tuwe tujitahidi sana tuwe na amani, tutulie, tuangalie kama kunakuwa na sehemu fulani kama kuna vurugu nini, tutulizane na tunatumia lugha yetu Kiswahili, au sio? Mtanzania halisi mwenye ndui. Nimekupa hiyo kodi hiyo, chukua hiyo.